Kidogo ikanipa ujasiri. Nikaona mahesabu kidogo, kuna siku Mungu atafungua njia.
Kwa labda walivyonifa. Eh.
Dokta mbona anaenda kuniondoshea hili jambo? Unaona? Sasa ikawa kila ukirusha clip najitahidi kununua bando naangalia.
Mm, mm,
Naona maendeleo ya watu, nasema ya safi
mm, mm.
sana.
Lakini ulianza kutumia hasa ni lini? Yani ulianza kutumia na kabla ya kutumia mwili wako ulikuwaje na hali ilikuwaje na ulimaliza lini?
Nimetumia kuanzia mwezi wa kwanza.
Mm,
Kwa sababu ile kipindi unatoa ya nani?
mm. Hala, naam. Marahaba, nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi. Mhm.
Ulipotoa ile ofa ya mwezi wa 11, mimi nilikuwa huku.
Mm. Ulikuwa hapa Arusha. Mm.
Nasema bwana ambaye nilikuwa namwangalizia nyumba yake mwezi wa 12 akawa anarudi.
Mm.
Naona sasa aliporudi ile mwezi wa 12, ile dawa nikawa nimenunua mwezi wa 11, tarehe 1 2, siku moja kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Mama akawa ameipokea kule.
Mm.
Zilipofika mwezi wa 12 hapo mimi kwenye tarehe 20 ndo nikawa nimeenda kule. Tarehe 1 ndo tukaanza kutumia ile dawa.
Mm. Mm.
Mpaka mwezi wa pili tarehe 28
Mm.
ndio ikawa imeisha ile zile chupa ndogo ndogo zile.
Mm. Tarehe 20 na ngapi iliisha?
Tarehe 28 ile.
Tarehe 28 ndio iliisha.
Ikawa imeisha.
Sasa tokea hapo tarehe 28 mwezi wa pili hujatumia mpaka leo.
Sijatumia mpaka leo.
Okay. Na kipimo cha mwili wako, yani ukitizama kabla hujatumia na baada ya kutumia ilikuwaje?
Nilipoanza kutumia ile dawa, kwanza mwanzo nilikuwa sipati usingizi.
Mm. Mm.
Unaweza kukaa hata mpaka saa 9, saa 10.
Mm. Mm.
Usingizi ndo unakuja, unachelewa hata kuamka. Lakini nilipoanza kutumia nani, yaani nikaona hali imerudi kama mwanzo kabisa.
Mm. Mm. Kama kawaida.
Nikawa nalala tu kawaida, usingizi naupata kwa muda kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Naona.
Mhm.
Dawa sasa baada ya hapo tarehe 15 nikawa nimetoka huko.
Mm. Mm.
Nikawa nimekuja Shinyanga, nimekaa kidogo Shinyanga nikarudi.
Mm.
Nikaja tena huku sasa na kama mwezi huku.
Mm.
Sasa nimekaa huku kidogo naona viungo vinakuwa vinasumbua.
Mm. Mm.
Unaweza ukakaa hata kwenye pikipiki unashangaa kiuno kinang'ang'ania sijui.
Mm. Sasa unaona, ndio maana niliamua nijaribu kutembea kutafuta yupi ambaye hajafanikiwa. Si unaona wewe ungefata utaratibu, ulikuwa ni positive, ulikuwa ni negative nzuri sana. Hadi hivi sasa tumepata negative lakini ya mbali kabisa. Yaani siwezi nikakwambia au mtu akwambia wewe ni positive. Kwa sababu hii mpaka ichukue miezi 3 ndio mtu akwambie wewe ni positive au negative. Kwa sababu hadi dakika 3 bado mstari wa positive unaashiria kwa mbali. Na hii ni uchafu tu. Tungekuwa tumepata taarifa hii mapema na tukasafisha damu, wewe ni negative forever. Sasa changamoto ni ile mawasiliano na utaratibu
Alafu na hela.
na hela vile vile, na hela ni changamoto sana.
Kuna mdada mmoja hivi yule ambaye alitumisha kule.
Mm.
Yule dada yuko vizuri kweli. Kwanza nilishukuru ile siku kwamba nimetuma tu hela titi tayari nikaanza kuulizwa mzigo wako tunautumaje?
Mm.
Nasema kweli mmejipanga.
Kwa hiyo
Sasa ndo nilimueleza akasema kwamba sasa wewe jitahidi kidogo utafute hela tuongezee zile chupa ndogo zile. Sasa nami nikawa tena nimepungukiwa kidogo. Sasa ndo
changamoto ambayo naiona kwa wagonjwa ambao natembea na wasikiliza matatizo yao, uelewa unachangia, yaani ile jambo lake halifuatilii mguu kwa mguu mpaka kufikia mwisho.
Kwamba ili uone kwamba umemaliza.
Yaani tuone mwisho kweli umefika au haujafika. Hiyo ndio changamoto.
Si unaona kama wewe mpaka sasa hivi dakika 5, angalia kipimo.